Alafu Mungu akaambia nabii, akamwambia hii mifupa nitaweka nyama na nitaweka nini? Damu. Kumbe mtu anaweza kuwa hana kitu, alafu Mungu anamwongezea venye haviko. Kumbe mtu anaweza kuwa hana biashara, alafu Mungu anamletea ile biashara yenye alikuwa hana. Kumbe unaweza kuwa tu uko pale hauna relation, lakini Mungu anakuletea relation. Nataka niambie mtu mmoja hivi, Mungu ataletaka kitu yenye wewe hauna. Akiona hauna mtoto, ataleta njo mtoto. Akiona hauna pesa, pesa njo yenye ataleta. Njo anaambia Ana, anamwambia hata kama wewe ni tasa, lakini utazaa. Niko naona mtu mwenyewe alikuwa hana kitu, lakini Mungu ataweka kitu. Ukiongeza mene, mkono ya Mungu iongezeke. Ukiongeza mene, magonjwa ikuachilie. Ukiongeza mene, Mungu alete salama kwako. Mimi nasema Mungu alete salama kwako. Mungu afariji moyo wa mtu mmoja. Ile kitu yenyewe ulikuwa hauna, niko naona in the realm of spirit Mungu akileta ile kitu. Oh my God. Manake isikushangaze tu tunamaliza ibada na upigiwe simu na wanakwambia kuna kitu nimesukuma kwa simu yako, inawezekana kwa Mungu. Isikushangaze tu wanakupigia simu wanakwambia ile kitu ulikuwa unatafuta nitakulipia deni. Saulo iko anatafuta punda. Wakati anatafuta punda, punda amezikosa, Mungu akazileta. Kumbe kuna kitu ninaweza kuwa niko nayo lazima, alafu Mungu wa mbinguni ananiletea ile kitu. Na kama hauna amani, Mungu akuletee amani. Nasema Mungu akuletee amani. Iwe kwa familia yako, iwe kwa marafiki, Mungu alete amani. Alete amani. Alete ile kitu yenyewe unakosa. Wakati tulikuwa ndani ya dunia, tulikosaka mtu mwenyewe atatuokoa. Wanadamu wakakosa nani atatuokoa? Mungu akatutumia Yesu. Akakuja atuokoe. Kumbe kile chenye wewe unataka, kile chenye wewe hakiyawahi jibilika, ndio chenye Mungu atajibiaka. Mungu hatajibiaka kitu yenye unaweza kuwa na uwezo ya kufanya. Mungu atajibiaka kitu yenye akili zako zimeshindwa, ndio yenye atakuyaka tenda. Ni wakati utasema hapa sitafaulu, Mungu ndio anakujaka sasa, anasema nitakusaidia kwa ile jambo. Okay, mfano uko na pesa, uko na 10,000, uko na 1,000. Bo, kununua biskuti mpaka uambie Mungu tena ile niitaje. So unaona kama ile mwenyewe unaweza jibu. Unaelewa sasa ile kitu yenyewe hawezi jibu, ndio Mungu anafanya nini? Ambia jirani yako inawezekana kwa Mungu. Mwambie inawezekana kwa Mungu. Kisha akasema, aseme tabiri juu ya hii mifupa itaishi. Manake Mungu iko naambia nabii, anamwambia hata kama ni mifupa saa hii, lakini baada ya siku mbili, baada ya jioni, baada ya masaa 4, hii mifupa yenyewe unaona watageuka watu. Kumbe tu mtu anaweza kuwa ni maskini, lakini baada ya siku mbili mabadiliko inakuwa. Kumbe tu mtu anaweza kuwa ni mgonjwa, lakini baada ya siku 3 uponyaji inakuwa mumwili. Mungu anajibiaka kitu yenye imekushinda, yenye hauwezi faulu, ndio yenye Mungu anajibiaka. Na ndio maana atajibia ile kitu yenye ishakuhangaisha kichwa. Ndio maana ataleta majibu kwa ile shida yenye inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na nabii naye akaanza tabiri akamwambia, kama Mungu ndio amesema, acha nitabiri. Manake kitu yote yenye Mungu atakwambiaka, uitike ukatae, iko siku utaigusa na mkono yako. Baraka zote zenye Mungu alikuandaliaka, hata adui asimame, kuko siku utazigusaka na mkono. Kama ni mwanaume ndio Mungu alisema utafanyaka harusi, hata shangazi yako ainuke, kuko siku utaishi naye mnyumba. Kuishi bila ahadi ndio shida.
Lakini ukiwa na ahadi hata maisha nakataa, ipo siku itakubali. Mimi nasema hivi, kuishi mwa dunia kama hauna ahadi ya Mungu ndio tatizo. Lakini kama uko na ahadi ya Mungu, kuko siku itafanya nini? Kwa sababu hii kazi yetu, hii mambo ya Mungu ya kuamini ni ahadi tu, ni vitu vya ahadi. Na mbinguni tutaingia mbinguni kwa nini? Si alituahidia tutaingia ku? Manake hii ufalme wa Mungu ni vitu vya ahadi. Sema ni mambo za ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka nikwambie ukuwe na imani. Kila kitu ina, na Biblia inasema kila jambo yote yenyewe alitabiri ilifanyika. Kumbe wewe unaweza kuwa unashakia maombi yako, lakini maombi yenyewe kumbe umesema tu, Mungu alisikia na anaijibu. Unaweza kuwa unasema Mungu ananisikiaka au kumbe Mungu anakusikiaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.